Tushare zaidi hasa kwenye changamoto, kwa sababu tunakoelekea tunaonesha a toxic perfection kwamba mwanamke anaweza kuwa mama akapendeza akawa always on point akawa hivi, in our effort katika kutafuta usawa. Kwa hiyo unakuta utakwenda kazini utamaliza pirika zako zote, mwanamume akirudi yeye ana TV anatulia, eh? Mwanamke unaanza kazi yako ya pili kwa bosi wako ambao una watoto wako na maisha yako ya nyumbani, so you're not the same. Mimi niliwahi kushika nafasi kubwa katika Serikali ya Mapinduzi kama mkurugenzi mkuu, na niliona umuhimu wa mwanamke ikiwa utaangalia kwa jicho lile, kwa sababu ukakuta wanaume wengi hawapendi kurudi nyumbani mapema na wanawake wanahangaika, wanataka warudi mapema, wana kazi. Kilichokuwa kinatokea, fursa nyingi ambazo pengine zitazidi muda kidogo, wanawake wanawekwa pembeni, wanasema wanakuwa wanatuharakisha na wanaume yani, kwa sababu wanasema ah, sasa sisi tuko kazini, kwa nini hawa wana haraka? Lakini empathy ni muhimu sana kuweza kufikiria, na wale wanawake sio mbaya kusema jamani, na mzee anaumwa, inabidi niache kazi nikahudumu, kwa sababu ndo mzee wako. And hiyo huruma yetu isitumike katika nafasi za kazi kama kitu cha kukudisqualify, kuonekana kila siku una dharura. Kuna watu mimi wanazaa, yani mtu unatoka naye ofisini unapigiwa simu after 2 hours amejifungua, manake katika kila kikao ulikuwa na uchungu. You are like, hicho ndo kiwango ambacho sasa hivi kiukweli wanawake ndicho tunachofanyia kazi. Tunafanya kazi kubwa kuonesha tunaweza. Ule uwanamke wetu sasa ndio sasa hivi unaoleta zaidi changamoto katika fursa zingine, kwa sababu tumeshabadilika, lakini jamii haijaendana na sisi bado. Wewe kuwa utakavyokuwa, kuna watu wakikuona unakuta wewe mwanamke tu mjinga tu wote, bado yuko vile vile. Mwanamke mmoja ni sawa na sote. Mwanamume kila mmoja yuko tofauti na wala hawawi generalized. Huyu utambua huyu fulani, huyu fulani, lakini kija mwanamke una lose your name, unakuwa huna jina. Nyote ni wanawake. Wanawake wako hivi, wanawake wako vile, wanawake wako hivi, wanawake wako hivi, but we never generalize with men. Sasa kuna so many biases katika mawazo, malezi, fikra na mambo yetu ambayo tunayabeba katika mchakato na fursa. Kwa hiyo tukishuka chini, tuanze kuwafunza watoto wetu leo, wa kike na kiume. Ikiwa unamfundisha mtoto wa kike awe empowered, mfundishe mtoto wako wa kiume ajue kumheshimu mwanamke yule ambaye akiwa empowered. Tunaposhindwa ndo unakuta sasa sie huku watu wazima tushahangaika, ushapata mafanikio, mafanikio yanakutia tafrani, kwa sababu mwanamume anakudhikisha kama nini, basi tu akukomoe na akuoneshe wewe nafasi yako ni nani. Tunavumilia, tunasema ndo ndoa, tunasema ndo maisha, wazee wetu wamepitia. Haijalishi tutazungumzia nini kuhusu empowerment, watoto wetu wa kike na kiume wanaona that situation kila siku, na ndio ambayo subconsciously inawaingia katika akili yao, na hayo ndio mambo ambayo unakuta kila siku yana repeat. Dr. Katanta amezungumzia, umeona sasa eh? As a result of that unakuta ni baba watu wazima wanatafuta watoto wadogo, and then kuna changamoto zingine, lakini zinatoka wapi? It's because of us women. We are enduring too much. Tunabeba vitu vingi ambavyo jamani, imefika muda tuseme jamani, tunaumia. Yaani ujua kama tuna tatizo, wanawake siku hizi tunaambiwa anajidai ana mimba atapaka anazaa. Guys, wakati possibility ile sisi tunasema ni kiumbe pekee Mungu kateua kuleta roho, kuleta viumbe wengine duniani. Na hata katika vitabu vya dini sisi Qur'ani tunasema Mungu amesema kwamba mama anabeba ujauzito wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain, kwamba mama anabeba ujauzito katika ugumu mkubwa sana. Na wanasayansi wanasema a woman in labor endures more pain than any person anaweza kufanya. Lakini wanawake wenyewe wanasema vipi? Atapaka anazaa. Because hivyo ndo ilibidi tuwe to survive. Tumefikia sehemu the fact that tunaweza kukaa wanawake na wanaume wanazungumza, basi sema nimetoka kuzaa na operation naumwa, nisaidie. The first part ya msaada, wewe mwenyewe kama mwanamke useme. Kutakuwa Changamoto zake. Nasema hivi haiwi rahisi kwa sababu wanawake we are doomed. You're doomed if you do, you're doomed if you don't. Ukikaa kimya, utaendelea kusokoteka na kuumia na madhila na mitihani yako. Unaposema, utasemwa, utacheka, utasundugwa, utatengwa. Kwa hiyo, ukifanya utaumia, usipofanya utaumia. Lakini je, utaamua maumivu gani kwa nafsi yako utaweza kuhimili? Utaendelea kujidhili nafsi yako kwa kufurahisha watu, au utaipa nafsi yako faraja na uamue kuishi maisha ya furaha? Kwa hiyo katika taasisi yetu when we empower women, unakuta vipi? Mbali ya fursa, kutolewa mikopo, kutolewa market, wanawake hawakimbilii zile fursa. Ilibidi tufanye utafiti why? Kwa sababu tayari subconsciously wanajua wao watafeli. Wakiambiwa mikopo wanaogopa tayari. Yaani vitu vinavyotuzuia haviko kwenye fursa wala sijui usawa, viko kwenye akili yetu, viko kwenye nafsi yetu, viko kwenye mazingira yetu. Halafu tukajiaminisha kwamba they are not there, kwamba itakuwa mie tu nahisi hivyo, sio kweli, mbona huyu hahisi hivi? No, it is true. Kwa sababu at the end of the day, mawazo, fikra, hisia ndizo zinaweza kutoka katika akili ya binadamu ikaja kwenye physical reality. Kuna mtu anafikiria kutengeneza mic ndio anatengeneza. Kwa hiyo yale mawazo na hisia zetu kama wanawake zinatujenga na zinatuvunja. Tunazungumzia kidogo kuhusu katika taasisi yetu Warrior Women Foundation, tumeanza kuzungumzia suala la afya ya akili, mental health, na suala la kujipenda. Na kuna wanawake wa like, ujipende. Kuna watu Sabra, ujipende. Hasa mimi mume wangu hanipendi, mimi nitajipenda vipi? Mimi kila ninachofanya sicho, mimi nitajipenda vipi? And you're like, are you serious? Odds ya mtu yoyote binadamu kuweko hapa, they are so huge, lakini we're here. I think my part is to awaken you. Just jiangalie, jitathmini, kote ulikotoka, yote uliopitia. How much was it hii mifumo ambayo leo tunaipigia kelele? And how much of it ilikuwa ni mawazo yako, fikra yako, uoga wako, malezi yako? Na kwa hapo ulipofika, kwa muda gani utaendelea yale yaliyopita yaendelee kudetermine wewe utaishi maisha gani? Kwa sababu kila siku ukiamka una maamuzi haya mawili: badilika au endelea vile vile. Ukiamua kubadilika katika maisha yako, ukafanya maamuzi tofauti, you may succeed, you may not succeed, lakini umechukua control ya maisha yako, sio kwamba kila kitu kinakutokezea. Na unapoamua kuendelea vile vile, tunaomba tuache kulalamika. Ndio ushaamua. Kwa hiyo usimsikitikie mtu kila wakati ukawa wewe zogo zogo yape yape yape. Umeamua na matatizo yako stahimili. Kwa hiyo kufa na tai shingoni. Lakini Waswahili kwamba vipi, mficha maradhi kifo humfichua. Kwa hiyo utayaficha, lakini atakuja juu tu. Kwa hiyo as women tunazungumza fursa everything. Hivi tuulizane, hawa wanaume ambao tunawalalamikia tunasema wamezaliwa na nani? Hawana mama, hawana malezi. So we really really need kuvifikiria tena jinsi gani, ndio maana nasema linashuka chini zaidi, jinsi gani tunaishi, tunalea, tunaingiliana, tunafurahiana, tunajitambua mawazo na fikra yetu ya kila siku. Kwa hiyo mimi naamini nimewachangamsha kidogo, nimewauliza kidogo, na kwa yote ambaye who's interested, you can follow us. We have our Instagram page, Warrior Women Foundation. Mimi naitwa Sabra Machano. You can follow my story kwenye vitu vingi tu, na nakuwa nafanya these talks almost kila wiki, na ninafanya live. Kwa hiyo leo siwezi kuchukua questions, lakini and I think my final thing would be, please, ifikie muda wanawake tuwache woga. Dunia nzima kuna vitu vya kutosha vinatuharibia maisha. Acha woga kuishi maisha yako, jikubali vile ulivyo, jipende kwa ulivyo na shida zako, but become who you already are.
And love yourself. Everything inaanza ndani kwako we mwenyewe. When you okay, basi mambo mengine yote unaweza kuyachukua kwa moyo wa shukrani. Na nadhani ndivyo mmeona the resilience ya wale mama waliokuweko hapa, wameyakubali, wameenda nayo, na leo hii Mwenyezi Mungu ameona ile subra yao, sote hapa ametuleta, tumekuwa tumewashika mkono. So whatever storm unaenda nayo katika maisha yako sasa hivi, know that inawezekana kesho Mungu na wewe akakuletea jeshi la kuja kukusaidia, kama jeshi leo la wanawake fundi hapa walivyowainua nafsi na furaha za mama wale wawili, na sisi Mungu atuletee majeshi katika maisha yetu, watusimamie na watusaidie katika changamoto za maisha yetu. Kwa hayo machache, naomba niwashukuru na asanteni sana kwa kunisikiliza.